Josho la hedhi. Sasa zipo nguzo za kumsababishia mwanamke huyu kuweza kukoga. Nguzo ya kwanza ni kutia nia. Kwanza atie nia ya kuweza kukoga hilo josho la hedhi. Lakini pia nguzo ya pili ni kuondosha uchafu, ni kuondosha adha ima najisi ambayo itakayokuwa imebakia ndani ya utupu wake. Kwa maana zile athari za damu zinatakiwa ziondoke ili mwanamke huyu aweze kukoga. Na hapa kidogo kuna jambo la kuzingatia. Sheria imeturuhusu kwa wanawake hawa kuweza kutumia, wale wakina mama wa zamani walikuwa wakitumia vitambaa, kitambaa ambacho walikuwa anakihifadhi. Baada ya kukihifadhi, ikitoka ile damu, damu yenyewe ni nyeusi ambayo ni damu ya hedhi, anakwenda baada ya imma ana siku mbili au imma ana siku tatu au ana siku moja, anakwenda anakisafisha kitambaa chake vizuri. Lakini pia baada ya hapo walikuwa wao wanatumia udongo wa mfinyanzi, wanatumia ule udongo unawekwa katika kile kitambaa, alafu maana yake kama kesho ndio anataka kukoga, basi usiku wa leo anahifadhi kile kitambaa ambacho ndani yake ametengenezea na udongo, anakihifadhi ndani ya tupu wake, alafu usiku analala kwa lengo na makusudio zile athari ambazo zilizobakia za damu ziweze kuvutwa na ule udongo. Lakini kwa leo hii kuna mafuta yanaitwa mafuta ya miski, nayo pia sheria inaruhusu wakina mama hawa kuweza kuyatumia, kwa maana akaweka katika kitambaa chake, kitambaa kilichokuwa kisafi, akakiweka na mafuta ya miski, alafu akajiingiza ndani ya tupu yake, kwa maana akajihifadhi katika ule usiku ambao anajua kesho ataweza kukoga josho lake la hedhi. Kwa maana kazi ya miski itavuta zile athari ambazo zilizokuwa zimebakia ndani ya utupu wake, kwa maana ataondosha ule uchafu, ataondosha ile adha, ataondosha ile najisi. Ikishaondoka ile najisi, sasa anakuja kukoga josho ambalo la wajibu kwa mwanamke, ambalo ni josho la hedhi. Katika kipengele cha tatu miongoni mwa nguzo za kukoga, kwa maana atayaeneza maji katika kiwiliwili chake kuanzia sehemu ya kichwa, lakini pia mpaka chini. Huyu mwanamama wakati ambapo ima amesuka nywele ambazo ni rasta, inatakiwa zile rasta wakati anataka kukoga josho la hedhi, zile rasta zake azifumue, kwa maana maji yaweze kutililika kuanzia ndani ya nywele zake. Na ni sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuziesua zile nywele, kwa maana maji yaanze kupita kichwani katika nywele, lakini kuingia katika mpaka mwili wake, mwili mzima. Na yule ambaye Mungu amemjalia kama ni mnene, anatakiwa pia aziesue sehemu za mikunjo ili yale maji yaweze kupita. Lakini pia akiwa anaendelea kukoga, kwa maana achutame kwa makusudio maji yapite kuanzia mgongoni, sehemu zote za mwili, sehemu zote ambazo za ndani zimefichikana, maji yanatakiwa yapite kwa lengo na makusudio ya kukoga vizuri. Hizi tatu ndiyo nguzo ambazo zinampasa mwanamama mwenye josho la wajibu kuweza kuzijua ili aweze kukoga vizuri, aweze kukoga kwa kusalimika, kwa sababu josho la hedhi ni josho la wajibu kwa kina mama. Na hili lina faida nyingi sana ikiwa mwanamke atakoga vizuri, kwa maana hatokuwa anapatwa na mashaitani, hatokuwa anasumbuliwa sumbulia sana na mashaitani, kwa maana mashaitani wanapenda ule uchafu wa ile damu ambayo inayokuwa inatoka. Lakini angalizo lingine, leo hii wakina mama mnatumia Pampers zile. Ebu wakati unaitumia ile damu, jaribu kuisitiri sana hiyo Pampers yako, kwa sababu utakapoiacha ile athari ambayo unaiacha, ile adha ya ule uchafu unaweza kukusababishia madhara makubwa sana. Kwa sababu leo hii watu wanatupa, kina mama unakuta wanatupa kwenye madustbin. Ikiwa wale wazazi wa zamani walikuwa wakitumia vitambaa maalumu, vitambaa ambavyo akimaliza anakisafisha vizuri kile kitambaa na anakihifadhi sehemu nzuri, kwa maana anakuwa amekitoharisha kile kitambaa chake, lakini pia anakuwa amejitoharisha mwili wake kwa kutumia ima udongo au ima kwa kutumia miski. Jambo hili ni jambo linawapasa wakina dada wa kileo hii, wakina mama wa kileo hii kujua kukoga josho hili, josho la wajibu, josho ambalo linampasa mwanamke kuweza kulizingatia.